Kwa majina naitwa Nunu Mcheka, ni afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Mkalama. Leo kwa pamoja katika kuendeleza siku ya wanawake duniani, tumeamua kwa pamoja wanawake wa Mkalama tusaidie fundi katika ujenzi wa kantini ambao unaendelea hapa halmashauri.
Kwa majina naitwa Sharifa Hamisi, ni afisa maendeleo dawati la msaada wa kisheria halmashauri ya wilaya ya Mkalama. Kuelekea siku ya wanawake duniani, pamoja na kutoa nguvu kazi katika kusaidia jamii, pia tutakuwa na kliniki ya msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria mpaka sasa halmashauri ya wilaya ya Mkalama umeshafika baadhi ya maeneo. Kwa maeneo ambayo bado hatujafikia, tunatarajia kuanza tarehe 1 kama kuenzi siku ya wanawake duniani kutembelea maeneo ambayo bado hatujafika. Kliniki hii itakuwa ni tembezi, pamoja kuwa ni tembezi pia tutakuwa tunapatikana halmashauri, tunawakaribisha sana. Na hii kliniki au msaada wa kisheria ni bure kabisa na inatolewa bure kwenye masuala ya migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, malezi ya watoto pamoja na mirathi na hata utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Asanteni sana.
Majina yangu ni Happiness Lote, ni mwenyekiti wa wanawake wilaya ya Mkalama. Siku ya leo tumepanga kuja kufanya kazi hapa kwenye huu ujenzi wa kantini ya halmashauri kusaidia mafundi wetu, kwa sababu sisi wanawake tunaweza. Kuna wanawake mainjinia, kuna wanawake wafanyabiashara, kuna wanawake wanafanya kazi mbalimbali, kwa sababu tunaelekea kwenye siku yetu ya mwanamke duniani ambayo ni kila mwaka tunaadhimisha maadhimisho hayo tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake wengine ambao wako mitaani, tunawakaribisha sana kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani. Tushiriki pamoja kwa sababu sisi wanawake tunaweza. Na tunaweza kwa sababu tuna nguzo, na nguzo yetu ni Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke pekee, mwanamke shupavu, mwanamke aliyefanya sisi tutembee kifua mbele, kwa sababu ni mwanamke anayetuwezesha kila sekta. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wanawake wote, naomba wote tushiriki kwa pamoja kuadhimisha maadhimisho hayo ya siku ya mwanamke duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.